Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule unakonisikiliza, leo tuna mada nzuri kwa jina la Yesu Kristo nayotaka nikufundishe ili nikufungue. Leo tuna topic inasema hivi kwamba adui anayekutesa na kukuumiza kila siku mwombee hivi na kumfanyia haya mambo sita ili ateketee kirahisi sana. Wanadamu wengi hapa duniani, maadui zetu wanazidi kuongezeka badala ya kupungua. Kila hatua tunayoipiga kwenye maisha tunajikuta tunapata maadui wapya wanaokuwa wanalenga watushushe, watuharibie, watuteketeze na maisha yetu yasonge mbele. Kwa sababu hiyo basi, Wakristo wengi tumejikuta tumeingia kwenye vita ya kimwili kuliko ya kiroho. Maandiko yanasemaje? Kusoma kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka 20 anakwambia vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho hadi kuangusha ngome. Sasa leo nataka nikufundishe siri na kanuni za kumteketeza adui kirahisi sana. Kanuni hizi ukizitumia, ndugu yangu, bila kujali adui yako ana nguvu kiasi gani, ataanguka mbele yako na kukupigia magoti kirahisi sana. Cha kwanza, mtendee wema. Hicho ni kitu cha msingi, mtendee wema. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari kuanzia wa 19 mpaka 21 anakwambia, wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Mstari wa 20, lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Lakini mstari wa 21 unasema, usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Kwa hiyo sasa, kujifunza kutenda wema mbele ya adui si kusema ni kushindwa, bali ndo njia rahisi ambayo Yesu Kristo alitufundisha kama mbinu ya kumshinda adui. Adui anayepambana na wewe usimlipize kisasi. Unapolipa kisasi, ina maana umebeba jukumu la Mungu, ina maana utampa nguvu adui ili akushinde. Lakini kitu cha pili, muombee na kumbariki. Muombee na kumbariki. Ukisoma kitabu cha Mathayo 5:44 anakuambia wapende maadui na kuwaombea wanaokuudhi, lakini kitabu cha Luka chenyewe kinasema waombee wanaokulaani. Lakini kitu cha tatu, usimhukumu wala kumlaani. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa pili inaweka wazi kabisa kwamba lazima uwe tayari kutohukumu ili usije ukahukumiwa, kwa sababu ile hukumu unayomhukumu mwenzako ndo hiyo hiyo na wewe utakayohukumiwa. Kwa hiyo leo ukijifunza kutohukumu, mimi nakupa uhakika Mungu atakusaidia na adui hatakuwa na nguvu yoyote ya kuumiza maisha yako. Lakini kitu cha nne ni mpende ila usimwamini. Mpende. Kusoma kitabu cha Mathayo anakuambia mpende jirani yako kama nafsi yako, lakini mpende Mungu kwa moyo wako wote, akili zako zote na fahamu zako zote. Kwa hiyo usije ukaacha kumpenda adui. Unapompenda si kusema ni kujiweka karibu naye. Kumpenda adui ni kumsahau, kumwondoa ndani ya moyo wako, kutomhukumu, kutomchonganisha, kutompambanisha, kutopambana naye, bali ni kumsamehe, kumwachilia na kumwondoa ndani ya moyo wako, hata kama usipomsogelea, kwa sababu kumsogelea ni kitendo cha kuamini, na kuamini, mtu wa kuaminia hapa duniani ni Mungu tu. Ukimwamini mwanadamu lazima atakuteketeza, kwa sababu binadamu hawaeleweki. Leo yupo anacheka na wewe, lakini huwezi ukajua moyoni mwake anawaza nini. Lakini tano, msamehe kabisa. Kusoma kitabu cha Mathayo 6:14 hadi 15 anakuambia msipowasamehe nyie makosa yenu, makosa yao waliokuwakosea ninyi, ina maana na nyie Baba yenu wa mbinguni hatowasamehe makosa yenu. Kwa hiyo ukijifunza kuwasamehe maadui, ukijifunza kuwasamehe wote wanaokuudhi, ukijifunza kuwa mtu ambaye hubebi kinyongo, hubebi majuto, hubebi maumivu kwa sababu ya mtu fulani kakufanyia kitu kibaya, ndugu yangu, hapa duniani utatoboa, utaishi kwa furaha, utaishi kwa amani, wala hautosumbuka hapa duniani. Watu wengi wanaoteseka kwa magonjwa yasiyokwisha ni wale watu ambao wanawabeba maadui zao na kila wakati wamekuwa ni watu wa kuhukumu na wa kujihukumu.
Lakini kitu cha sita na cha mwisho, hakikisha usimseme vibaya wala kushindana naye. Usimseme vibaya wala kushindana naye. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 39, yeye anakwambia usishindane na mtu mwovu, maana ni hatari sana kwenye maisha yako. Lakini ukisoma kitabu cha Mithali 26 mstari wa 4 hadi 12 anakuambiaje? Kwamba usimjibu mpumbafu kulingana na upumbafu wake. Kwa hiyo kumbe, unapojifunza siri hizi ninazozikufundisha leo, na upo hakika maisha yako hapa duniani hautosumbuka wala kuumizwa kichwa na maadui. Watu wengi tunaoteseka, tunaoumwa magonjwa, tunaohangaika na wale tunaopambana kupambana na maadui. Hapana, usipambane na adui, mwache, msamehe na mwachilie, ache kila atakachokifanya ili kimrudie yeye. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.